Kulingana na wewe.
Ninajua mpenzi, lakini sasa tutafanyaje? Unatakiwa usafiri.
Okay, Makala. Tafadhali, naomba usikose uwanja ndege.
Sitokosa mpenzi, nakuahidi.
Nataka angalau nione tabasamu lako kwa mbali kabla ndege haijaacha ardhi ya Tanzania.
Shaka ondoa mpenzi.
Asante.
Twenzetu.
Makala! Asante sana Makala kwa kuja kuniaga.
Bila ya asante Cindy, usijali.
Zimebakia chache sana kabla sijaelekea kwenye chumba cha kuondokea.
Sasa itakuwaje?
Unatakiwa ukakae kwenye chumba cha kuagia abiria wanaosafiri.
Kiko wapi? Sikijui. Unajua sijawahi kuaga mtu anayesafiri kwa ndege.
Usijali, nitakuelekeza. Ila kuna jambo moja muhimu tumelisahau.
Jambo gani?
Namba ya simu.
Mimi sina simu.
Sio lazima iwe yako Makala. Hata mtu wako wa karibu, ila mimi kwa Uingereza niweze kukupigia.
Sijui nikupe ya nani au nipe ya kwako ili ukiwa Uingereza niweze kukupigia.
Namba ya chuo nachofikia sina. Isitoshe, hutaweza kunipigia mara kwa mara.
Kwa nini sitaweza kukupigia mara kwa mara?
Simu za nje kupiga ni bei mbaya.
Sasa nitafanyaje? Ya, nimekumbuka kitu. Labda nitakupa ya Bob J. Una peni na karatasi niweze kukuandikia?
Ah, sina. Labda twende huko tutaweza kupata.
Remember that the uniform does not constitute identification card. Thank you for the Be alert to abnormal or questionable situations. When appropriate, please correct the situation.
Hebu niambie Kendi, utakuwa lini wewe? Hata upendi kumsindikiza ndugu yako airport? Wewe mtoto mbona utakuwa na roho mbaya sana?
Mama, mbona nilikuwepo airport?
Acha uongo wewe. Hata kumlaki ulikuwa airport sehemu gani?
Mimi nilikuwepo kwa juu kwenye chumba cha kuagia.
Si ungemuona? Mbona hukumuona? Hata yeye hakukuona pia. Ulikuwa chumba gani hicho cha kuagia? Wewe mtoto utakuwa muongo wewe. Ndugu yako anasafiri, anakwenda nje. Si ndio vizuri ufurahi umsindikize? Au ndio donge la wivu unaona mwenzako anakwenda nje? Uone taibu.
Sio hivyo mama.
Ehe, kwanza jana ulilala wapi?
Nilikuwepo Mikocheni kwa rafiki yangu.
Umeona haramu kulala ndugu yako anasafiri kwa rafiki yako, nimelala kwa rafiki yangu nani Mikocheni. Mbona rafiki yako tumempigia simu kasema wewe hupo? Kwa rafiki yako gani ulikuwa Mikocheni wewe?
Nilikuwepo Mikocheni mama.
Uone aibu. Mikocheni gani rafiki yako gani ulikuwa naye? Rafiki yako si ndo kasema wewe hupo? Wala hakukuona kutwa nzima. Rafiki yako gani wewe? Hebu sema ukweli. Mtoto mbaya wewe. Utakuwa lini, utabadilika lini? Na ndugu yako wewe huna upendo kwa nini lakini? Sina kuuliza. Haya, angalia unavyoangaza angaza kwani. La kujibu huna. Hivi roho mbaya hii umepata wapi wewe? Mbona mwenzako ana upendo, hana roho mbaya kama yako?
Cindy, unajua sikuelewi kabisa.
Sasa unielewe kitu gani Makala? Nimeshakwambia nimerudi. Siwezi kuishi bila wewe Uingereza.
Sasa Cindy, mbona mwanzo ulikubali na ulishamkubalia mama yako na wanajua umeshasafiri kwenda Uingereza?
Wache wao waamini hivi, lakini wewe amini kuwa nimerudi.
Sikuelewi Cindy, sikuelewi. Na hizi siku zote ulikuwa wapi?
Nilikuwa Nairobi. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye, nilifikia kwao.
Sasa nyumbani utawaambiaje?
Sina mpango wa kurudi nyumbani.
Sasa utaishi wapi?
Mimi nataka kuishi na wewe.
Cindy, maisha yangu utayaweza?
Makala, kipenda roho hula nyama mbichi. Niko tayari kuishi na wewe maisha yoyote. Wasiwasi wako nini Makala? Nimepewa pesa za kutumia chuoni na akaunti yangu ina pesa za kutosha.
Sawa. Vipi, sitokea asubuhi?
Safi. Vipi? Karibu. Makala vipi? Mbona leo uko hivi? Unaumwa?
Siumwi.
Kama uumwi, basi kuna kitu kinakusumbua.
Nafikiri muda mrefu umepita tukia tuanze kuishi pamoja, na wazazi wako hawajui kama wewe unaishi na mimi. Unajua huko masomoni Uingereza. Sasa hii ni hatari Cindy. Siku kupatwa na tatizo, mimi sitojua wapi kwa kuanzia. Hebu jenga picha, ikitokea siku unaumwa, mimi nitafanya nini? Simjui mama yako, simjui baba yako, sijui hata nyumbani kwenu.
Makala, inaonyesha umenichoka. Maneno yote yametokea wapi?
Sijakuchoka Cindy, ila hatuwezi kuishi hivyo unavyotaka wewe.
Sasa nitafanyaje? Kama ni swala la kuumwa, hata nikiwa nyumbani nitaumwa.
Naona hatuelewani. Ninachotaka mimi, nenda nyumbani kawape taarifa kama umerudi, na baada ya hapo utakuwa unakuja kama kawaida, na ukiamua kulala unalala.
Sawa. Loda. Loda.
Abe.
Unasemaje?
Wewe wakuniuliza mimi nasemaje?
Sasa umeniitia nini? Si umeniita? Au
Mimi ni mtoto wa bosi wako. Hupasi kunijibu hivyo.
kwani nimefanyaje? Au kwa sababu nikwambia unasemaje? Nisamee basi nimekosea.
Nimefika, hujanipokea vizuri. Nimekaa naangalia TV, huku uniletea kinywaji chochote. Upo tu ndani umejifungia. Una maana gani?
Tuseme wewe hapa humu ndani ni mgeni. Unashindwa yani kunyanyuka hapa na kuchukua nani kinywaji kwenye friji, umeshindwa? Oh, makubwa. Naomba basi uniambie ulichoniitia.
Roda, kumbuka wewe ni mfanyakazi humu ndani.
Hata kama ni mfanyakazi, lakini huwezi kunituma mimi kama mbwa kila saa. Eh? Wewe unashindwa kunyanyuka ukachukua kinywaji kwenye friji kweli?
Okay. Mama kaenda wapi?
Makubwa, miezi yote hiyo ulikuwa wapi? Unamuuliza eti unauliza mama kaenda wapi? Sijui.
Samani Roda, nimekuuliza mama kaenda wapi?
Makubwa, leo unaniomba msamaha? Mama kweli umeshikwa, sijui.
Hivi nywele zote hizi zimetoka wapi? Unataka kazi hutaki?
Sio wewe wa kunifukuza kazi. Anifukuze mama yako alileta humu ndani na kaniajiri, sio wewe. Umesikia? Ha. Unanichekesha sana yani. Naomba uniambie yani niondoke. Na kazi zangu mimi jikoni, sawa?
Nataka kujua mama kaenda wapi?
Hilo tu. Kasafiri kaenda Arusha. Wewe.
Hebu nieleze Cindy, mama anasema.
Oh, afu nisahau kabisa. Mama nilimueleza kuwa niishia Nairobi. Nikamdanganya. Siku zote hizo nilikuwa naishi Nairobi kwa rafiki yangu.
Akakuelewa?
Kwa nini asinielewe? Unajua Makala, mimi ni mtoto wa pekee nyumbani.
Sawa. Hilo ndo nililokuwa nalitaka. Na kuhusu masomo yako?
Ameniambia atanitafutia chuo hapa hapa nyumbani. Unajua Makala nini? Hata mama hakuwa tayari kuishi mbali na mimi kwa sababu ananipenda.
Hata mimi nimefurahi sana kama mama kuonyesha utofauti wote. Unajua mwanzo nilikuwa na wasiwasi sana, ndio maana nikawa nimeongea vile. Lakini utanisamehe kama nimekukosea.
Hukunikosea Makala. Hii inaonyesha ni jinsi gani unavyonijali mimi pamoja na familia yangu.
Nashukuru. Unajua nilipata mawazo kutoka kwa Bob J kwamba kuishi na msichana bila wazazi wake kujua si vizuri.
Sawa Makala. Vipi, leo tunaweza kutoka?
Okay. Kwa nini tusitoke mpenzi wangu?
Lazima niulize, maana wewe huwa ukawii, mara leo kazi nyingi, mara magari mabovu yameletwa.
Acha utani wewe mtoto. Mbona gari lako lilipokuwa bovu ulitaka nishughulikie mapema?
Kendi! Kendi!
Abe mami.
Mwaka mzima?
Mama navaa.
Vagani kwa mwaka mzima, time bwana sasa. Unapendeza.
Sasa hivi nasema nifanye haraka haraka.
Kweli bwana, wasichana lazima mjipendezeshe. Unapendeza kweli mwanangu.
Asante mama. Mama, afu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kabla tujaenda safari yetu.
Saa zote tulikuwa wote mwanangu, kwa nini kuniambia? Haya, niambie.
Mama, nina rafiki yangu wa kiume alikuwa anahitaji kuja kukuona.
Rafiki yako wa kiume ndio unakokwendaga huko. Kwa rafiki yako Mikocheni.
Hapana mama.
Kumbe rafiki gani? Si nakuuliza wewe.
Rafiki yangu mama wa kiume.
Kwa hivyo kajificha, sasa ndo anajitokeza.
Basi mama, mimi simleti tena kama ndio hivyo.
Sasa umlete tena vipi? Mimi yani siulize kama mzazi, si ndio? Mimi tunavyotaka hivyo, ukimleta yani mimi ndo fulani, sina mjua. Usio na wasiwasi. Wewe mlete nimuone. Sasa utamleta lini?
Ndio pa kukaa mimi na wewe tukapanga.
Hamna matatizo, umlete kesho nimuone. Sawa?
Sawa.
Haya, nafurahi. Nitafurahi sana. Mwah!
Basi tuwahi.
Haya, tuondoke mwanangu. Tuwai wai.
Mama alikuwa na shida, anataka kuone.
Mamako mzazi?
Ndiyo. Mbona unaogopa?
Lazima niogope. Swala la kuonana na mama mkwe si mchezo. Uko serious?
Ndiyo, niko serious. Anataka kuona.
Hebu niambie. Wewe umemwambia kuwa kuna mtu anaitwa Makala?
Ndiyo.
Cindy, come on. Mbona umemwambia mapema namna hii?
Kwani tatizo liko wapi? Sisi mama yetu ambaye ni vitu kama hivi. Nimemwambia nina boyfriend na anahitaji kukuona.
Okay. Lini sasa tunakwenda? Maana lazima nijiandae. Nyi watoto wakubwa bwana. Naweza kwenda nikapigwa risasi.
Nani wakupiga risasi? Na wakati anakupiga risasi mimi hapo niko wapi?
Watoto wa vibosile kama nyinyi huwa tunaogopa. Kama sio kupigwa risasi unaweza kuozea sigara.
Acha uoga Makala. Hakufai kabisa. Okay, listen. Kama mimi uniamini, utakuja kuyaona mwenyewe. Okay, bye. I miss you. See you. Mami, kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba kuna mgeni nitakayemleta kumtambulisha kwako. Ndio huyo hapa. Jina lake anaitwa Makala. Makala
Anton.
Makala Anton.
Asante sana, karibu.
Nashukuru mama.
Ningeomba historia yako fupi kidogo.
Yeah, kwa jina naitwa Makala Anton kama alivyokutambulisha. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Anton. Nimezaliwa Kigoma na kabila langu ni Muha, ila nimekulia mjini Dar es Salaam na sasa naishi Buguruni kwa Malapa.
Buguruni kwa Malapa.
Yeah.
Naona historia hujanielewa vizuri baba. Niliposema maana yangu ya kusema historia yako kwa ufupi, umesoma chuo gani? Makerere, Horanzi au Canada? Unaniambia mimi nimezaliwa Muha, Marapa, sielewi. Marapa kwa Buguruni Malapa ndio wapi? Sikuelewi. Unataka kuniambia nini?
Mama, kwa upande wa elimu mimi sikubata sana.
Oh my God.
Nimeishia tu darasa la 7.
Darasa la 7. Unataka unaniambia nini? Eti mama, darasa la 7. Nilifikiri utaniambia ni mfanya biashara mkubwa, amemaliza chuo cha ubiashara na unania nini unataka
Lakini mama, swala lililokuwepo hapa sio swala la kiwango cha elimu. Swala lililokuwepo hapa ni kwamba mimi na mwanao tumependana.
Wewe umempenda huyu?
Ndiyo mama.
Umempenda mtu darasa 7 karne 21 hii? Atakusaidia nini huyu? Mimi nifikiri utaniletea mtu mfanya biashara mkubwa na nini, jinsi nilivyokuandaa mwanangu. Mradi umempenda mwenyewe. Sawa, nakutakia kila la heri.
Unajisikiaje baada ya uamuzi wa mama kukubali mimi naye kuwa wachumba?
Oh, najisikia vizuri kuwa na mtoto mzuri kama wewe.
Acha uongo wewe. Wazuri kuwaona ni
Cindy, wewe ni mzuri.
nitajisikia furaha siku nitakapokuwa nimevaa shela na umevaa suti mbele ya umati.
Hebu subiri kwanza. Hiyo itakuwa kanisani au kwenye ukumbi?
Hiyo naona itakuwa kanisani.
Bwana Makala Anton, umekubali kumuoa Bi Cindy?
Scalia.
Ndiyo, nimekubali.
Bi Cindy Scallion, umekubali kuolewa na Makala?
Anthony.
Ndiyo, nimekubali. He, Mungu wangu. Sijui kwa nini Mungu aliniruhusu nipende mtu kama Makala. Pole sana mdogo wangu, lakini nakubidi ukubaliane na hali halisi. Makala, kukupenda kote ni bure. Wewe ulitegemea asingekusaliti. Moyo wangu unauma. Makala nampenda sana. Wanaume wa leo ni wachache sana watakaovumilia kipindi mwanamke yuko mbali. Mwenzako ameonyesha wazi kuwa hakupendi. Sikutegemea mtu kama Makala angenisaliti. Sasa mbona unanicheka? Unanichekesha Cindy. Asikusaliti kwani Makala ya malaika? Japo si malaika, lakini tuliaminiana kwa muda mfupi kabla sijaondoka. Wewe uliona wapi? Watu kuonana kwa muda mfupi tu afu mkaaminiana. Kuwa naye mbali ndio kuliko sababisha yote. Labda shetani kampitia. Eti shetani kampitia. Mtu kakusaliti afu namsingizia shetani. Sikiliza Kendi, katika mapenzi kuna kupendana, kukoseana, kuombana msamaha na kusameheana. Huo ndio ulimbukeni wa mapenzi. Ina maana unataka kuniambia akija kuomba msamaha utamsamehe? Ndiyo, nitamsamehe kwa sababu utakuwa nimetimiza nguzo ya mwisho ya mapenzi. Umepotea mdogo wangu. Sasa kwa taarifa yako, naweza tu kukuonyesha mwanamke anayetembea naye. Upo tayari? Yes, nipo tayari.
Kazi zimenitinga shoga yangu. Sina Jumamosi wala Jumapili, ndio maana hatuonani.
Naona wateja walivyojaa, lakini mimi nilikuwa na kazi ndogo tu nataka unifanyie.
Kazi gani nayo Kendi hiyo?
Wala sio kubwa sana. Na boyfriend wangu anaitwa Makala.
Kendi, sasa boyfriend wako mimi wa nini?
Mbona una haraka Diana?
Nataka nijue, maana usije ukamleta saluni akajaibiwa ukaja kunililia.
Wala siwezi kumleta saluni, kwani mimi sijui kama nyewe ni wezi wa wanaume.
Bibi mtie kamba mumeo.
Tuachane na hayo Diana. Kazi yenyewe nataka nikupe wewe.
Kazi gani hiyo tena Kendi? Nitaiweza mimi?
Ah, shoga. Utaiweza tu. Kazi yenyewe nishakwambia sio kubwa.
Aya, niambie labda nitaiweza shoga hiyo kazi.
Huyu boyfriend wangu nahisi hajatulia. Nataka nimpe mtihani.
Mtihani gani shoga?
Nataka siku moja tutoke naye, alafu nikuache tumfanyie visa.
Visa gani hivyo tena?
Vyote navyovijua wewe. Ikiwezekana hata umtongoze.
Ili upate sababu ya kutia dosari ushoga wetu.
Wala sina nia hiyo shoga. Nia yangu ni kutaka kujua kama ametulia.
Sasa na mimi uzalendo ukinishinda shoga.
Sasa hapo tutaonana wabaya.
Niko tayari kufanyia kazi yako.
Asante sana Diana. Nitakutafutia zawadi special ukinifanikishia hilo. Si unamuona? Siamini. Yaani Makala anaweza kunifanyia mimi hivi? Sasa kwa nini unanicheka? Na kucheka kwa sababu ulijifanya unampenda sana Makala. Sasa angalia anayoyafanya. Makala, kupenda kote huku leo umenisaliti. Asante.
Mambo vipi?
Safi tu. Vipi? Siku hiyo ulifika salama?
Cindy, kwa nini siku ile uliniacha na yule rafiki yako?
Jamani, si nilikwambia nimepata simu ya ghafla.
Nimepata simu ya ghafla. Na mbona ukurudi?
Dia, sikusudia iwe hivyo. Kuna sehemu nilienda na mama, ndio maana sikurudi. Samani.
Okay, nimekusamehe. Yule rafiki yako mbona ana tabia za ajabu vipi? Mbona unacheka?
Makala, kumbe kweli unanipenda. Nilifanya makusudi kukuacha na yule rafiki yangu ili nijue kama kweli unanipenda.
Kwa ndio mbinu ambayo mliokuwa mmeipanga. Tuliza roho yako.
Makala, Makala, kwa nini umeamua kunisaliti? Ni heri ungeniambia ukweli kuwa unipendi. Nimeamua kukabidhi moyo wangu, lakini hukujali. Umeamua kuutupa kwenye jalala na kuliwa na funza. Oh Makala, asante, asante sana. Mimi na wewe basi basi, hapa nilipofikia panatosha.
We vipi? Mbona tangu umerudi kutoka nje sikuoni furaha yako? Kwani una kitu gani?
Mama, wewe niache tu.
Nikuache? Sasa nikuache kama ukuniambia mimi kitu ulichokuwa nacho rohoni nitamwambia nani? Na mimi ndo mamako mzazi.
Sawa. Mama, kabla sijaondoka Uingereza nilikuwa na rafiki, lakini niliporudi nimekutana na mwanamke mwingine.
Rafiki? Yaani yeye siku zote mawazo ndio anakuweka rohoni mwako, una simanzi, mimi najua kitu gani kumbe mwanaume. Yaani umetoka nje umeona wanaume wangapi huko? Wazungu umewakuta, Waafrika wenye elimu zao. Kumbe kusoma sana sio mwisho wa ujinga eh?
Ma,
Umesoma ndani ya nchi yako na nje ya nchi bado hujakuwa na akili nzuri, unakuwa mjinga bado.
ndio chaguo langu.
Ama kweli muelimishe mpumbavu. Wewe kwa sababu mjinga, najua ukielimisha mjinga ndio unakuwa na akili. Lakini nimekuelimisha boyfriend wangu. Boyfriend ndio kuzuzua. Nimewaelimisheni mmesoma lakini bado mnakuwa wajinga. Kwa nini lakini ndio hayo hayo ya dadako kaleta mwanamume si lolote si chochote, hakusoma wala hana maana yoyote. Na wewe utakunileta kitu gani sasa?
Kaleta mwanaume.
Sasa na wewe utakuniambia nini sasa?
Mama, kwanza leo sitaki tena kusikia habari za mwanaume.
Afadhali hata mimi nashukuru. Kwa sababu bado wadogo nyinyi, mnahangaikia nini?
Sijui kwa nini niliamua kumkabidhi moyo wangu wote Makala.
Usiseme hivyo Cindy. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Makala. Makala, kwa nini uliamua kunifanyia hivi?
Pole sana rafiki yangu. Najua ni jinsi gani unavyoumia, lakini naomba ujikaze.
Siwezi. Siwezi Lisa. Jinsi nilivyompenda Makala. Siwezi.
Huwezi nini? Utaendelea kuumia hivyo mpaka lini?
Sijui. Sijui lini maumivu haya yataisha.
Pole we. Una uhakika kuwa Makala na mwanamke mwingine?
Ndiyo, nina uhakika. Nimemwona kwa macho yangu mawili.
Kakuonyesha nani?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kanionyesha dada yangu Kendi.
Hivi una habari kuwa dadako ana mchumba?
Ndiyo.
Na unajua kuwa anaitwa nani?
Sijui.
Mimi nimesikia anaitwa Makala,
Makala?
lakini sina uhakika.
Lakini mimi sidhani kama mchumba wa Kendi anaitwa Makala.
Sijui, labda majina yanafanana, lakini nakuomba kitu kimoja, tufanye uchunguzi.
Uchunguzi?
Ndiyo, mimi niko tayari kuonyesha na kukaa huyo mchumba wake Kendi.
Hello Cindy.
Makala.
Yes Cindy. Nimekuja kwa ajili ya ile promise yetu. Mbona hujajiandaa?
Promise.
Mara hiyo umesahau, leo ni Jumamosi.
Cindy! Cindy! Please Makala, subiri. Si. Ha, Makala.
Cindy. Yaani mara hiyo umeshabadilisha nguo?
Hacha hizo. Nitakuelezea. Twenzetu.
Cindy. Mbona siku hizi mambo yako yamekuwa tofauti tofauti?
Kwa nini unasema hivyo Makala?
Ahadi zako uliniahidi kwamba ungekuja garage jioni, hukutokea. Ndio unakuja saa hizi.
Sikukusudia kukuongopea Makala. Nilibanwa na kazi nyumbani.
Okay, tuachane na hilo. Vipi kuhusu lile nililotaka kulijua?
Lipi?
Hiyo inaonyesha jinsi gani hauko makini na mimi. Nililotaka kujua ni kwa nini umenihamisha kule ukanileta hapa ambapo hakuna tofauti na kule. Cindy, sinaongea na wewe?
Makala, tuachane na hilo. Naomba nisikilize. Kuna kubwa lililonileta.
Nimeshazoea ahadi zako za uongo. Tokeo ni ahidi utanibadilisha maisha yangu. Sioni chochote hadi leo.
Okay Makala, najua uelewi, ndio maana unaongea hivyo.
Sielewi kitu gani Cindy? Unafanya mimi mtoto mdogo? Tokeo ahidi kuninunulia kiwanja, kunijengea nyumba, kuninunulia gari. Viko wapi? Viko wapi Cindy hadi leo?
Hilo si kosa langu Makala. Kosa ni la.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Usitie shaka Makala. Utajua tu.
Nitajua kitu gani?
Utajua ukweli wa mambo. Makala, naomba unipe nafasi usiku wa leo. Maswali yako yote nitakujibu kesho.
Cindy, usiku wa jana umekuwa ni usiku ambao siwezi kusahau maishani kwangu.
Kwa nini unasema hivyo Makala?
Nashindwa hata kuelezea Cindy.
Sijakuelewa Makala. Unamaanisha nini?
Usiku wa jana nimekuona tofauti na siku zote tangu tuanze uhusiano wetu. Sio siri, mapenzi ulionipa ni mazito. Mbona unalia Cindy?
Nashindwa kujizuia Makala. Leo inaniuma. Siamini kama ndugu yangu wa damu angenifanyia hivyo.
Ndugu wako wa damu akufanyia hivi? Una maana gani?
Makala!
Cindy.
Unasemaje mpenzi? Nani mpenzi wako? Muongo mkubwa wewe. Ndio muongo. Mimi muongo Kendi? Mimi muongo?
Jamani, mbona siwaelewi? Nani Cindy kati yenu?
Mimi. Kelele, malaya mkubwa. Wewe ndio malaya. Nimeenda Uingereza umetembea na shemeji yako. Mimi ndio nimetoka Uingereza. Mwongo mkubwa. Sikiliza Makala. Mimi ndio nimetoka Uingereza. Usimsikilize Makala, anakudanganya. Mimi ndio mpenzi wako. Please Makala, mimi ndio nimetoka Uingereza. Yeye akajifanya ndio mimi, akatembea na wewe.
Nani mkweli kati yenu?
Sikiliza Makala, sisi tuko mapacha. Mimi ni Cindy, yeye ni Kendi. Mimi sio Kendi, mimi ni Cindy. Yeye ndo Kendi. Unadanganya Kendi, lakini ipo siku moja ukweli utajulikana. Unanichekesha. Ukweli gani utakaojulikana? Kwamba wewe ni mwongo eh? Makala, sikulaumu, ni kosa langu. Nilifanya makosa kutokueleza kuwa tuko mapacha.
Cindy, please, I'm begging you.
Achana naye, mwongo mkubwa. Mimi ndo Cindy. Naondoka dada, lakini ukweli unaujua.
Hello Cindy. Welcome. Mbona hivyo vipi? Eh? Cindy. Nini? Mbona sikuelewi? Mbona hivyo? Nini?
Mama, kitendo alichonifanyia Kendi sitosahau.
Kakufanyia nini?
Mama, nisha kuweza kuwa mimi ni rafiki yangu. Leo hii Kendi anaenda kujifanya kwamba yeye ndo mimi na kutembea na yule rafiki yangu.
Rafiki yako yenyewe nani?
Siamini. Makala.
Mama, my God, my goodness. No! Look at me please. Makala? Makala yule mchumba aliyomleta dada yako. Hana kazi, hana biashara na nilikueleza.
Mama, ina maana Kendi ndiye alimleta Makala hapa?
Ndio, yes, of course. Ndio yeye alomleta. My goodness. Makala mchumba wenyewe hana kazi, hana bazi. Si nilikuhadisia mimi?
Mama.
Na wewe unampenda huyo huyo Makala. Mna kitu gani watoto wangu?
Mama, si unamwona lakini Kendi. Si unamwona anavyoniingilia?
Yaani unasema kwamba si umeona Kendi anavyoniingilia. Mwana mwenyewe yupi? Yule.
Mama, lakini
Kapuku yule. Ana nini? Watoto wangu watu wa hali ya juu, nina uwezo, mna elimu, mna kumgombania Makala. Au mna nguvu za giza nyinyi watoto eh? Mmegilibiwa na nguvu za giza, sio bure, siamini.
huko ulikoenda siko mama.
Siko nini? Mapenzi gani ajabu hayo?
Nilimpenda lakini mama, mbona hivyo?
Umempenda mapenzi gani sio na macho? Ni sawa sawa na gari kuendesha baharini. Ha! Ha! Haya. Na wewe Kendi, ndio mnafanya kitu gani? Mnachanganywa kama nazi kwenye tenga. Sijui niseme mnapangwa kama fungu ya nyanya, sijui kitu gani. La! Nyinyi mmekuwa mabamedi. Tabia gani za kipuuzi mnafanya hizi wanangu? Au mwana mwenyewe basi awe na maana, hana maana, hana maendeleo, hana elimu, pumbavu mtupu tu. Natia aibu sana. Sijui nitatazamaje majirani zangu mnavyofanya tofauti na mlivyo.
Mama, muulize vizuri mwanao. Akuuliza vizuri wewe malaya mkubwa, sio mimi. Unamwona mwanao anavyonitukana? Ana heshima kabisa na mimi.
Wewe si ndio waanza kumkosea adabu mdogo wako? Walivyotembea na rafiki yake mwenzako utegemea nini? Atakuchekelea. Leo mwiba umekuchoma rohoni unakuuma eh?
Mama, mimi leo inaniuma sana na sitokubali, lazima nilipize kisasi. Mama, unamuona? Hata nataka kulipiza kisasi cha nini?
Ehe, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Sasa umekuchoma utusini twi, unaona tena leo inauma. Umeliataka mwenyewe ndo kubwa.
Alafu mama anampendelea sana Cindy. Kwa sijui kwa sababu yeye ni doto. Haya sasa tutayaona.
Nimpendelea kitu gani wote watoto wangu nyie, nawaelezeni muelewe, mpendane. Nyie ndugu, kwa nini mnakuwa wajinga hivyo?